Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikupatie vyakula vya aina kama sita hivi, vyakula ambavyo vinafanya vizuri sana katika mfumo wa mkojo, yani urinary tract, mfumo wa mkojo ikiwemo figo, mrija wa ureta, kibofu cha mkojo, urethra kiujumla. Na kama kuna infection aina yoyote kama urinary tract infection au UTI inaweka vizuri. Sijui mkojo una rangi tofauti, inaweka vizuri. Vimawe kwenye kibofu cha mkojo tunaita bladder stones, inasaidia. Lakini pia kama kuna vimawe kwenye figo au renal lithiasis au kidney stones, inasafisha vizuri. Naenda kuelekeza hivi vyakula na uvizingatie ili uweze kusafisha mfumo wako wa mkojo mara kwa mara, yani urinary tract. Kwa hiyo inaenda kukuweka vizuri kabisa kama utakuwa na desturi ya kutumia hivi vyakula ambavyo naenda kukuelekeza leo hii, ndugu mtazamaji. Na chakula namba 1 ni pamoja na mboga aina ya celery. Celery bwana, inafanya maajabu katika mfumo wa mkojo vizuri sana, sababu ni mboga ambayo haina asidi hata kidogo, yani iko very alkaline, yani ni base moja kwa moja, tena iko vizuri sana, inasafisha sana mwili vibaya mno, yani inaondoa asidi sana tu, inatoa sumu nyingi katika mwili wa binadamu kwa sababu iko very alkaline. Kwa hivyo unapoitumia ni nzuri sana kwa kutoa asidi katika mwili wako, lakini hata wale wenye saratani pia inaweza ikawafaa vizuri sana. Kwa hivyo tumia sana juisi yake, unaisaga, unapata juisi yake safi, unatumia glasi moja kutwa mara mbili angalau ndani ya siku 21. I say utapata matokeo mazuri. Hata kama umwi unaweza ukatumia ili usafishe mwili wako. Lakini chakula cha pili ni asparagus. Asparagus kama inavyoonekana. Kumbuka kuna asparagus ya Kiafrika, lakini pia kuna asparagus ambayo inalimwa sana katika bara la Asia pia, kama China, India, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo asparagus ya kwetu pia kuipata inaweza kuwa shida na ina miiba na inatakiwa itumike bado ikiwa laini, ikiwa bado haijakomaa. Lakini matokeo ni yale yale kama unapoona ginseng. Kuna African ginseng ambayo inapatikana kwetu kabisa na kuna ginseng zinazolimwa katika bara la Asia. Wa China, Wahindi wanalima sana. Na makampuni mengi yanayotengeneza food supplement au vidonge lishe au dawa lishe wanatumia sana hivyo vitu kutoka katika bara la Asia. Ukipata asparagus aina yoyote ambayo ni nzuri, ili mradi ni asparagus kama inavyoonekana, I say inasafisha figo, ni balaa. Inaondoa kidney stones au hizo renal lithiasis kwa kiasi kikubwa. Itakusaidia na itafanya uweze kukojoa vizuri kabisa. Kwa hivyo tumia mara kwa mara. Najua jibu nalo, figo zikifeli na kuwaje. Kwa hivyo tutumie mara kwa mara. Na chakula namba 3 ni pamoja na tikiti maji au watermelons. Kumbuka kuna watermelons alafu kuna melons. Unaona melons zipo za aina nyingi pia, lakini ni jamii moja. Lakini tunapoongelea watermelons au tikiti maji tunaongelea hii ya kwetu ya kawaida au hii mbegu ambayo imekuja sawa. Lakini melons zipo za aina nyingi sana. Kuna zile Chinese melons kama inavyoonekana hapo na zingine nyingi. Kwa hivyo kiujumla ukivipata tumia sana, kwa sababu zina uwezo wa kuondoa vimawe kwenye figo, na kingine zinaamsha figo ambayo imefeli kabisa na kuweka vizuri. Na chakula namba 4 ni pamoja na hazelnut. I say kama inavyoonekana. Hii inajiotea tu hazelnut, ingawa wenzetu wanazilima sana. Ingawa hazelnut ni jamii za karanga kama unavyoona almond, walnut na kadhalika. Kwa hivyo nayo inafanya vizuri sana na pia inasafisha sana mfumo wa mkojo kukaa vizuri. Kuna dokta mmoja anayeitwa Valnet ambaye ni Mfaransa, huyu ni phytotherapist, yeye amekuwa akitumia hazelnut na alifanya utafiti, anashauri watu watumie sana hazelnut mara kwa mara kwa sababu ina matokeo makubwa sana. Aliwahi kuwapa wagonjwa wake na wamepata matokeo mazuri. Unatumia maziwa yake. Na chakula namba 5 na cha mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na bilinganya au eggplants pamoja na blueberries pamoja na jamii za zabibu, yani blueberries aina zote hizo jamii za berries pamoja na cranberry. Nafikiri wewe ni shahidi, makampuni mengi yanayotengeneza food supplement wamekuwa wakitumia sana cranberry katika kutengenezea dawa zao ambazo zinahusika na mfumo wa mkojo, yani mambo ya infection kama hizo PID, urinary tract infection. Kwa hivyo ukidili na eggplants au bilinganya vizuri kabisa pamoja na blueberries, yani jamii za zabibu aina zote, I say UTI lazima upone, au utapona hata PID, yani hata PID yenyewe utapona vizuri tu.
Au fangasi sugu. Hata kama unatoa uchafu, we tumia cranberry au tumia jamii za zabibu. Tumia juisi hiyo nusu lita kila siku. Tumia sana bilinganya, ni nzuri sana kwa kusafisha figo kwa sababu ni alkaline. Iko vizuri, ni base. Tumia sana, tumia mara kwa mara. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii, wasambazie nao waweze kujifunza. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.